Meja, mtendaji mkuu wa Songoro Marines, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Sisi upande wa serikali kama ilivyosema, changamoto kubwa ni malipo. Tutaendelea kujitahidi kufanya kila aina ya jitihada kwa kuwasiliana na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha ili fedha ambazo wanatudai kwenye kivuko hiki, lakini na vivuko vinne ambavyo ni vipya. Hivyo ndivyo naonyesha Mheshimiwa Rais namna ambavyo amedhamiria kuwaondolea wananchi adha kubwa ya usafiri, sasa wale ambao wanahitaji vivuko. Pamoja na hiki kuna vingine vipya vinajengwa vinne, viwili vinakarabatiwa, na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Bunge mtajionea. Kwa kweli tunajivunia kwamba hapa hapa nchini tuna makandarasi kama Songoro Marine ambao wanafanya vitu vikubwa. Hongera sana Meja, tunakupongeza. Mara kwanza kuja hapa nilipoona kazi ambayo naifanya, bahati mbaya nilikuwa nimeshatoka kule ambako nilikuwa kabla ya hii wizara, lakini kuna mambo ya kule hata hapa wanaweza wakayatengeneza. Kwa hiyo tunajivunia kwamba ni Mtanzania mwenzetu, na uendelee kufikiria mapana na marefu ili hata mameli makubwa ambayo yanajengwa huko kwenye nchi za Asia, mimi sioni kama ni ndoto haya yakiwezekana kwa kampuni kama hizi zinavyokuwa zinajenga uzoefu, teknolojia ni mtambuka. Kwa hiyo muendelee kufikiria makubwa, serikali iko pamoja na nyinyi.
Pamoja na kwamba umeahidi Bunge kwamba utaenda ukakae na Wizara ya Fedha, kamati inakutaka, hakikisha unaleta fedha kwa ajili ya huu mradi ili mradi huu uweze kukamilika. Tunawarudisha nyuma sana wakandarasi wazawa. Angekuwa ni mkandarasi katoka nje ya nchi, lazima mngemlipa riba. Lakini kwa kuwa mkandarasi mzawa, bado yeye anahitaji kuendelea kukua, ataishi kwa maumivu makali. Anaogopa akiwadai kwa force mtamnyima tenda. Ndicho kinachowaua wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, umeonyesha nia njema ya kuwasaidia wakandarasi wazawa, na mwito wa Bunge umeshauona karibu kila sehemu kwenye mradi tumekuwa tukisisitiza kuwajali wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nasikitika kile kivuko cha MV Magogoni hakikuwa na sababu yoyote ya kupeleka Kenya. Hawa ndio walipaswa kupewa nafasi ya kujenga. Kwa hiyo naomba sana tuwajali wakandarasi wazawa. Huyu bwana akiwezeshwa ataenda kuwekeza Ziwa Nyasa, ataenda kuwekeza Ziwa Tanganyika. Lakini kama hamumpi kazi ataishia kuwepo Mwanza. Lakini kitu ambacho tunakiona kama bunge, kama nchi jirani ya Uganda wamemtumia, ameenda kuweka uwekezaji. Sasa sisi ambao ndio wenye mali, tukiwa na vya kwetu sisi tunavichukua tunapeleka Kenya. Waganda wanamtumia huyu. Na uchumi tunatakiwa tuwatengeneze Watanzania.
Songoro Marine Transport Limited ni kampuni ya wazawa ya kizalendo yenye uwezo na uzoefu mkubwa wa kujenga na kukarabati vyombo vyote vya majini, maanake marine vessels, ikiwemo pia tuna uwezo wa kujenga meli kubwa, teknolojia tayari tunayo. Tuna uwezo wa kujenga vivuko, barges na all marine vessels, mambo yote yanayotembea kwenye maji. Kampuni hii sasa ina uwezo wa kukarabati na kujenga upya. Songoro Marine tuna slogan. Slogan ya Songoro Marine, tunaamini uchumi himilivu na Nchi yetu itajengwa na wakandarasi wa ndani. Hiyo ndio slogan yetu. Na pia tunaamini kuwa uchumi wa bluu, ambayo Songoro Marine ni mdau mkubwa wa uchumi wa bluu, ni chachu ya maendeleo ya kiuchumi katika taifa hili. Na nikielezea, tunaamini kwamba shehena, kama mnavyofahamu, nchi zote zilizopiga hatua kubwa kiuchumi zinasafirisha shehena kubwa kwa kutumia reli na meli. Na uchumi wa bluu tafsiri yake, hii nchi tumezungukwa na maziwa makubwa na maji ukanda wa baharini. Kwa hiyo tunaamini wakati wa bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti yuko hapa na Waziri wa Ujenzi, tukijikita kwenye uchumi wa bluu tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa katika uchumi wa nchi yetu. Na sisi kama Songoro Marine tumejipanga kuweza kujenga uchumi katika uchumi wa bluu.
Na changamoto kubwa ya kwanza ni kuchelewa kwa malipo ya fedha za wakandarasi wanaotekeleza miradi. Ndio maana tumekuwa tuna extension za mara kwa mara, kwa sababu programu ya kazi pia inaambatana na programu ya malipo. Moja ikiwa behind basi ina drag na ile nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ipo, lakini tunashukuru kwa kweli serikali imekuwa ikifanya, tumekuwa tukipata pesa, ndio maana hakuna kazi imesimama. Kazi zote zinaendelea, japo speed inaweza kupungua kidogo, lakini kazi hazijawahi kusimama.
Kwa kweli mimi naona hii inakuwa ni changamoto sana kwenye miradi mingi, na hasa ukiangalia hapa kuna maeneo kazi zinakwama kwa sababu ya fedha. Mkandarasi amekwama kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Tuombe kwa sababu wizara ipo hapa, waliangalia hili jambo, kwa sababu mwisho wa siku ndilo linaloenda kuleta athari na kusababisha miradi mingi inapanda thamani na kupanda gharama, kuongezeka gharama. Tuombe serikali iangalie hili jambo, hili litaturudisha nyuma sana. Fedha hizi zipatikane ili mradi uende kuendelea. Tunaona hapo wameongeza miezi 4, lakini changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha. Tuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara iangalie jambo hili, fedha zipatikane ili mradi utekelezeke kwa wakati.
Na bahati nzuri hapa tumekuja tumekutana na mkandarasi mzawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni msisitizo tu zaidi. Amejieleza vizuri kaka yangu hapa Songoro Marine kuhusu kazi anazozifanya, lakini pia ameeleza changamoto yake kubwa ya malipo. Sasa kwa kuwa pia ni mkandarasi mzawa, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, changamoto hii aliyoiongelea hapa tusiione ni changamoto ndogo. Twende tukahakikishe tunajitahidi tumpe pesa amalize kwa wakati kivuko hiki na vivuko ambavyo tumempa kufanyia kazi.
Lakini hili la hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kumlipa mkandarasi ambaye anafanya kazi nzuri kama ambavyo ameeleza kwenye maelezo yake. Structure kwa maana bodi hili halitumii muda mrefu kulikamilisha, ndio maelezo ambayo tumeyapata hapa. Lakini wanakuja kukwama kwenye vyombo vyenyewe vya kuendesha chombo hichi na ambavyo vinaagizwa nje ya nchi na lazima press order kwa muda mrefu. Lakini hivyo vivuko vingine vyote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo tumepewa ambiwa hapa vinasubiri vifaa hivyo. Kwa hiyo hoja hapa ni kwamba ni fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tumedhamiria kuwasaidia wawekezaji hawa wazawa, ni vizuri tuwawezeshe pia kifedha. Kama wamefikia asilimia almost 50 na tumewalipa asilimia 29 tu fedha ya gharama ya kivuko hichi, tunaonekana tuko chini sana katika kumsaidia mkandarasi huyu.
Mwenyekiti, hawa wakandarasi wazawa ni watu ambao tunatakiwa tuwasaidie sana, na najua kwa moyo wako mwenyekiti na jinsi ulivyo na serikali yetu inavyoweza kuangalia wakandarasi na waziri pia. Mimi naomba sana mwenyekiti, hebu tuwasaidie wakandarasi waweze kusonga mbele na hizi kazi, na kwa kufanya hivyo mwenyekiti, tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza nchi hii.
Leo tuna ugeni mkubwa wa kamati ya kudumu ya miundombinu ya Bunge na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi katika hii karakana yetu ya Mwanza. Na kwa kweli tunashukuru, tumefurahi kuona kwamba ugeni umekuja kukagua hasa kazi ya Buyagu Mbalika, lakini pia tuna vivuko kama mlivyoona vitano ambavyo tunaendelea navyo na ujenzi vipya.
Tunashukuru kwa sababu tumepata kuelezea jinsi kazi tunavyozifanya na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa waziri wamejionea dhahiri kwamba kazi inaenda vizuri, na kwa kweli tunatoa shukrani kubwa kwa wao kufika karakana hii, lakini pia tunataka tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa ujumla na Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kwa kutoa vipaumbele katika wakandarasi wa ndani kupewa dhamana ya kujenga vivuko na miradi mingine. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza na tunaipongeza serikali. Kwa kiujumla ni kwamba kazi zinaenda vizuri kama tulivyowaonesha waheshimiwa wageni wetu wa Bunge na Mheshimiwa Waziri, na tunatarajia ndani ya mwaka huu hivi vivuko vianze kutoa huduma katika sehemu zilizopangwa mbalimbali.